Niambie Aisha, vipi kuhusu penzi lako wewe na Steve? Nimeona amekuwa akikufuatilia sana.
Tina, mimi hadi niko na stress. Imagine after nimeanza kupata hisia zake, then huyo sasa napata habari ati anaenda.
Kuenda? Kumaanisha ana transfer ama?
Hapana, si transfer. Ila na defer juu amekosa karo.
Yaani namhurumia tu sana. Steve alikuwa mwenye bidii tena mcheshi. Angepata namna.
Nilijaribu kumwongelesha, lakini ni kama alikuwa ashafanya maamuzi.
Usijali rafiki, natumai atapata suluhisho.
Leo tuna kidato saa ngapi?
Leo ni wikendi jameni.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee. Huku niliko mimi naomisi sana, naomba unisikie. Chakula mimi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavyonipiga, wadogo wangu naomba usiwaonyeshe
Dada.
Nini? Kuna nini?
Alafu hii yako niangusha pale nikakupatia nikupe.
Oh, nimeangusha hii.
Ndio.
Asante.
Dada. Dada.
Wasemaje tena?
Dada, naomba unisaidie. Angalia maisha yangu. Siku 3 sijala. Tafadhali. Naomba angalau hata kama una hela kidogo waweza nisaidia hapo. Nami nikapata kujisaidia.
Oh, ukoje mami?
Niko poa.
Uko poa?
Mhm.
Niko nataka kusema.
Yeah.
Yaani ni wimbo ni leo tumeimba.
Wow.
Mhm. Umeshinda vipi?
Nimekuwa poa, just missing you.
Oh, you already missed me.
Mhm.
Tuketi basi niongee venye siku imekuwa.
Shughuli ya leo imekuwaje?
Yaani shughuli imekuwa safi kabisa. Si unakumbuka pale Jaystar Production wamenifanyia kazi nyingine safi sana. Yaani ule wimbo ni kibao. Yaani ule ukisikia utapenda.
Naaminia Jay sana kwa kazi zake. Ako sawa kwa kutoa video, nyimbo.
Yaani kweli mpenzi. Yule yaani kazi yake yapendeza kabisa. Basi tuachane na hayo. Mimi mwenyewe nimekumisi sana. Sasa imekuwa siku mrefu. Lakini una hifadhi bora.
Oh, stop it. Wewe na mzaha lakini.
Sio mzaha. Yaani wacha nikwambie Aisha. Yaani ushaunasa moyo wangu. Kwako ubanduki kwa kuwa huu ulimwengu mzima. Yaani wewe wamaanisha ulimwengu mzima kwa moyo wangu.
Mazia! Mazia! Hebu ngoja.
Niaje Peter? Mbona unaita jina langu na nguvu? Huwezi niita pole pole.
Mazia, huu ni upuzi gani unajaribu kufanya?
Mbona sikuelewi? Kuna nini unajaribu kuongelea?
Mazia, usiwe mjinga. Mtu mpumbavu ambaye hana akili.
Ei, mambo gani haya? Mbona uanze kunitusi? Umetumwa ama?
Msichana, unatoa wapi akili ya kuchukua urithi wa babako na kuandika kwa chokoraa kama yule? Eh? Kijana mpumbavu anayeishi kwa matakataka.
Hey, hii ndio sababu umenifuatilia nikitoka kwenu nikielekea kwangu, ukinishautia shautia kwa barabara, ukinitusi.
Hivi nikuulize Mazia, urithi wa babako ndio unafanya ukuje huko kwetu kugombanisha babangu mbele yangu?
Oh, nakupenda sana pia. Yaani wakati mwingine najiuliza ama uliumbwa tu kwa sababu yangu.
Yaani ninao wimbo nilioutengeneza kwa ajili yako. Malaika flowers, naona una glow, nikikuita itika, my baby boo, 'cause you make me nervous, I am out of control. Kama unanipenda basi come and take the floor, and I'm ready to spend sababu yako mami, si moyo wangu out kwako ite guarantee, 'cause you are my flower and my flavor, toka morning mpaka night.
Oh, stop it. Oh, utakuja kuniua siku moja na haya mahaba. Nakupenda tu sana babangu.
Yaani si unajua mpenzi, kukupenda ni wajibu.
Hivi wewe msichana una akili timamu kweli?
Sikiza Pita nikwambie, urithi wa babangu uliandika katika jina yangu. Kwa hivyo mimi ndo naamua mwenye atapata na mwenye atakosa hiyo mali. Na mkinijaribu mtajua mjui. Acha hivyo mnaita mpenzi wangu chokora. Siku nyingine. Nonsense.
Vipi Mazia? Sijamuona kwa siku chache zilizopita.
Ah, Mazia yuko salama, ila pia yule sio mimi peke yangu, mapenzi yamenizidia, pia yeye ana wa kwake.
Ah, hii ile na mpenzi jameni.
Naam, ana mpenzi. Fikiri ni kama niko na picha yake. I think anaitwa Steve. Yeah, Steve. Yeah, Steve. Nadhani nishaimuona.
Ni kama namfahamu.
Unamfahamu? Vipi haswa?
Alafu umenikalisha hapa sana. Wewe huhisi kuwa mimi nachoka?
Samahani, ni eti nimekuwa na darasa. So, singependa kukuweka.
Ni sawa yaishe. Ila kuna jambo ambalo linanisumbua. Nahisi kama hii ndio darasa langu la mwisho.
Darasa lako la mwisho?
Ndio.
Kiaje sasa? Mbona umeamua kunichanganya?
Mimi nachoka. Angalia maisha yangu. Kifupi sina karo.
Wamaanisha hujalipa karo?
Ndiyo. Mi hata wazazi nyumbani nishawaambia, ila wameniambia hawa hawezi. Sasa naona mi ni bora niachane na haya maisha ya shule. Niende nikaanze maisha yangu huku nje.
Naona pengine sio wazo mzuri. Huwezi tafuta mkopo and then utalipa baadaye.
Mkopo? Wewe upo serious wewe. Alafu maisha yangu na kukopa kopa sidhani kaingiana. Wewe fanya hivi. Mimi najua maisha yangu kule nje jinsi itakavyokuwa. Naenda kuanzisha maisha yangu. Sijui ni yapi, ila tazungumza. Alafu pia kumbuka sisi binadamu, watu hukutana, milima ndio hazikutani.
Alafu penzi letu.
Huwa shughulika tu na mapenzi. Huo ni maisha yangu. Nishafika msimamo wangu na huo ndio uamuzi wangu. Hicho ndicho nilichokuitia. Samahani.
Steve. Steve.
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee.
Yes, niambie.
Huku niliko mimi naomisi sana, naomba unisikie.
Hivi bado unajutia kuwahi kumpenda yule?
Ah, chakula mimi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga. Wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavyoteseka huku siku zinapita. Hila, hila,
Nini tena? Unachukua kunitusi?
Come on, Kuzo. Forget about that. I'm sorry kama ulifeel nimekugombanisha.
Really?
Yeah.
Hata mimi sina shida na wewe. Ila sipendi ambavyo unafuatilia maisha yangu tangu babangu afe.
Sisi ni familia moja. Tuko tu concerned vile utahandle hiyo mali uliachiwa na babako.
Mali ni yetu. Hakuna haja ukuwe worried. Sisi wenyewe tunajua venye tutaitumia.
Na ukumbuke sisi ni familia moja. Kwa hivyo kenye inawahusu pia sisi inatuhusu. Hivyo sisi concern yetu ni uhakikishe kwamba hiyo urithi haitapotea na hakuna hata shilingi moja itapotea in any way.
Huku niliko mimi naomisi sana, naomba
Na nikuulize,
chakula mimi nakula
ni urithi wa pesa ngapi?
mchana kutwa jua
Ni milioni 50.
What?
Wangu naomba usiwaonyeshe Ninavyoteseka huku siku zinapita.
Milioni 50? Ni sawa Kuzo. Wacha mimi niwahi nyumbani, lakini zingatia kile ambacho nimekwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Haya Mazia, niambie.
Niko poa Steven. Asante kwa kukubali mwito wangu kuja kuniona.
Hamna haja ya kunishukuru, maanake ni jukumu langu ya kuja kuitazama sura yako rembo ya kupendeza.
Ah, we nawe.
Ah, hamna haja ya kudanganya, maanake maneno yangu haya ya ukweli. Alafu tangia nimepatana nawe umebadilisha maisha yangu, sio vile nilikuwa nimezoea. Yaani ni short namaanisha I wish ningekupata kitambo, maanake nimeteseka sana. Nikumbuka maisha yangu ya ukoko, jalali, yaani kuishi kuteseka tu, nakosa hata.
Hebu usijali. Kila jambo lina sababu yake. Manake Mungu ndo mpangaji. Unaweza pata ukose.
Nafurahia uwepo wako karibu nami, umenifunza mengi. Nakumbuka mwanzoni nilikuwa sina hamu na maisha tena, ila ulipokuja katika maisha yangu sasa naona umuhimu wa maisha, manake sasa hivi naishi, nafurahia sana.
Asante mpenzi. But mi kuna kitu ambacho inanisumbua akili.
Usijali mpenzi, jambo lipi hilo?
Hello dad. Nishajua ni pesa ngapi? Milioni 50.
Kuna urithi babangu ameniachia, nataka kuacha katika mikono yako. Manake siamini ndugu yangu na mjomba wangu pia.
Alafu hatujajuana sana. Alafu kumbuka mali ni yenyu, mi hainihusu.
Come on babe, kitu yenye inanihusu inafaa kukuhusu wewe pia.
Ah, kwani wewe huoni hiyo italeta shida katika familia yako? Vipi wakikuchukia wewe kwa sababu yangu?
Steven, wewe usishughulike na hao. Manake mi nakupenda. Na naamini huu urithi uko salama katika mikono yako.
Lakini mpenzi,
Hello guys, and here is our menu. You can confirm what you want. I'll come for your orders shortly.
Alafu baby, utakula nini?
Wachana na chakula kwanza. Mi hili jambo lanisumbua akili.
Baby, ni sawa, jambo hilo nitafikiria, ila fahamu kuwa waniweka katika jaribio, ila ni sawa.
My love, nataka uchukue as much time as possible kufikiria kuhusu hili jambo.
Ni sawa baby, hilo nitafikiria kulihusu. Alafu menu hii hapa, utakula nini?
Waiter.
Sawa baby, tazungumza baadaye. Sawa sawa basi.
Wacha kujifanya unaongea na simu. Hivi nikuulize, umeongea nini na Mazia?
We brother vipi? Mimi hata sikujui, sikutambui, alafu atokea huko hata kunigonga gonga nini brother?
Unaongea na mimi ama unaongea na nani? Eh?
Samani.
Unanijua kweli? Samahani nini? Eh?
Samani.
Ni mpango gani mko wewe na Mazia?
Hatuna mpango wote. Samani.
Hakuna samahani. Sikiliza na usikilize vizuri. Eh?
Ndio.
Hizo njama mnapanga hakuna mali zinaenda. Na ukiendelea kucheza utajua mimi ni nani.
Sawa. Sawa.
Hiyo mali mnataka kunyakua hamtaipata. Wewe
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee huku nilikumisi
Yaani kazi, kuna jambo na ambalo nataka tuliweke wazi kabisa. Swala la kumfuatilia dadangu nataka likome, kwa sababu nimegundua wewe unamfuatilia yule. Tena babangu hakuweka mahusiano bora kati yetu na nyinyi. Sijui kama unanielewa.
Mark, mimi ni mtu mzima na naweza nikafanya jambo lolote.
Jambo lolote ama jambo lolote kama unavyoliita, kumfuatilia dadangu, basi lisikuwe jambo lako.
Sasa utanifanya?
Imefikia hapo, sio? Yaani unataka kujua kitendo na ambacho naweza kukufanyia wewe, sio?
Eh, utafanya? Naona umekosa kazi eh? Ila tu kunifuatilia. Sina muda na wewe.
mimi nawamisi sana, naomba unisikie. Ah, chakula mimi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga, wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavyoteseka huku siku zinapita.
Yaani huyu mpumbavu huyu basi anijui, anijui kabisa.
Hila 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 hila.
Yaani na hasira na wewe. Kwanza angalia nani?
Uko na hasira za nini?
Ah, acha kunishika. Yaani siamini kuwa wewe weza nitumie shangazi yako pamoja na ndugu zako waje kwanza kuniharibia maisha mimi. Eti kwa sababu umeamua kunipa urithi wenyu.
Shangazi zangu, ndugu zangu, usiniambie kuwa
Ah ah, nisikwambie kuwa nini? Usitaki kuniambia pia wewe haukuwatuma. Juu hakuna yeyote anaweza watuma isipokuwa wewe. Sio mpenzi wangu? Yaani mapenzi yetu ni bora yakatishie hapo. Yaishe. Sawa? Urithi wenyu baki nao, siutaki.
Jamani mpenzi, mbona unakaa mwenye wasiwasi? Unakaa mwenye mawazo, niambie.
Kuna jambo linanisumbua kabisa, yaani kabisa,
Jambo gani limekuwa likikusumbua? Niambie mpenzi. Alafu simu yako imekuwa imezima. Tatizo ni lipi?
yaani kabisa, nimetofautiana dadangu kuhusu urithi alioacha babangu mzazi. Aliuacha katika jina la yule dadangu mkubwa. Yaani na kumekuwa na changamoto sana. Kuna wanafamilia wanaomfuatilia yule, na hofia huenda wakaunyakua ule urithi.
Dadako, kumbuka damu ni mzito kuliko maji. Hamfai kuwa mnatofautiana na dadako. Yeye ndiye mtu wa familia ambaye umebaki naye.
Na leo kabisa ndiyo familia niliyosalia nayo. Nakumbuka nikikueleza kuhusu swala la mamangu, alifariki tukiwa wachanga sana.
Yaani bebu, hutaki kunielewa, hutaki kunisikiza. Hapa hata sijui wazungumzia nini.
Ama kwa sababu kuniokota kwenye mapipa huko, ukaona sina maisha, si ndio? Nisikilize. Sijui ni shangazi yako au sijui ni nani. Mjomba wako sijui. Yaani amekuja kule. Wakati nilikuwa nazungumza nawe, amenifumania huko. Mangumi, angalia mwili wangu. Mazi, nimechoka. Nimechoka. Yaani rithi mali yenu Mazi. Nimechoka mimi. Rithi mali yenu.
Tulia babe, ndio maana tofautiana nao.
Sikilize Mazi. Kanya ndugu zako. Sasa sana yule mjomba wako. Asione mimi mnyonge. Wanasema kuwa siku zote usione kuwa simba kanyeshewa ukadhani paka. Wanielewa? Wakanye.
Sikiza Mark, kila jambo lina sababu.
Naelewa na nashukuru pia, ila natamani kabisa babangu mzazi angeufanya ule uamuzi, jambo na ambalo naona kabisa litatuletea matatizo.
Kutoka tuweke mipaka ya mahusiano yetu, nimekuwa mwaminifu kwako. Naomba uniahidi kwamba utamtafuta dadako na umzungumzie.
Yaani kabisa limekuwa wazo langu kumtafuta yule. Nataka tuweke mambo sawa na nione labda vile tunaweza nufaika na ule urithi babangu aliotuachia. Yaani nataka kukushukuru sana kwa wosia na pia kunifanya nijihisi kupendwa. Nakushukuru sana. Yaani nakuahidi kuwa nitamtafuta yule na nitamzungumzia. Sawa?
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee. Huku niliko mi naomisi sana, naomba unisikie. Ah, chakula mi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga. Wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavoteseka huku siku zinapita.
Ni wewe ama?
Ila, ila.
Unasema ni mimi nimefanya?
Si ni wewe umenipea namba yako nisaidie kazi fulani?
Cheki. Sasa basi kama ni business tufanye teketeke juu. Hii area yetu pia kuna vile masanse utembea hapa, sitaki nichorwe.
So, huyu ananifuatilia na anataka urithi wangu. Hebu mwangalie.
Ah, sawa. So unataka tumnyori ama tufanyaje?
Hapana, mtishie tu.
Awazi, kazi clean we. We nitakuchapia.
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee. Huku niliko mi naomisi sana, naomba unisikie. Ah, chakula mi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga. Wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavoteseka huku siku zinapita. Hila, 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 hila.
Hapana, haifai hivyo. Sifai kumfokea yule. Halafu wao wana urithi. Pia nitapoteza mali. Alafu nirudi kwenye mapipa. Ofisi yangu jalali. Hapana, siwezi taka hayo maisha. Lazima nijue jinsi tabaki na huyu mpenzi wangu. Nakupenda sana Mali.
Mbona umenileta hapa?
Mbona ufuatilia huyo demu wewe? Nimekupea onyo ya mwisho. Usione kufuatilia huyo demu na hiyo pesa unamfuatilia, itabidi umeisahau, sawa? Bro, nishamalizana na yeye, acha nipambane na shughuli fulani, tutapatana.
Haina ile we, nitamleta base. Akileta kichwa nitamleta base.
Ah, ni sawa bro.
Nitamshughulikia.
Pamoja.
Awazi.
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi
Yaani dada, nimekuita hapa siku ya leo kwa sababu nataka tuyasuluhishe mambo.
huku
Nataka tuweke uwazi baina yangu na wewe. Sitaki tukitofautiana kabisa. Waelewa, wewe tu ndio familia nilionayo. Toka baba afariki, pia naye mama akatangulia.
Kumekuwa na kutokuelewana baina yetu sisi wawili. Nataka tuweke mambo wazi. Hivi uamuzi wako ni vipi kuhusu huu urithi aliouacha baba?
The last time I checked, ulikuwa unaungana na huyo mjomba mpumbavu kutoa urithi katika jina langu.
Sasa wewe utanifanya nini? Eh?
Jaribu. Kaa hapa, kaa hapa. Kaa. Nimesema kae hapa hapa. Unajaribu kunisimama na mimi?
Pole. Pole.
Weka mguu straight, straight. Weka mguu straight. Weka mguu straight. Unajaribu kufanya nini? Unajaribu kufanya nini?
Sijafanya kitu.
Unaona hii? Unaona hii? Naweza kudunga hapa saa hii.
Mbona siwaelewi? Mnataka nini kwangu?
Nataka sasa tuongee, eh? Pole pole.
Ni sawa. Ongea nakusikia.
Haya, kitu ya kwanza ni mimi ndo nauliza swali, unanisikiza? Na ukijaribu na kupea onyo mwisho, ukijaribu nitakuua. Sawa?
Sawa.
Tunaelewana?
Tunaelewana.
Mbona fuatilia Mazia?
So what has changed?
Dada, wewe tu ndo familia niliyo nayo. Tena mi ndugu yako mdogo. Naomba msamaha dadangu mkubwa. Najua nilifanya kosa kukufokea.
Sawa basi mdogo wangu, nakuelewa.
Tena samahani sana kwa kilichotokea kwa mpenzi wako.
Hiyo hata isikusumbue mdogo wangu, nishashughulikia. I can't believe watu wanataka kuchukua mali yenye baba yetu amefanyia kazi.
Mbona unafuatilia Mazia?
Mazia?
Shh. Na mbona unafuatilia hiyo urithi? Na acha nikwambie, nimekuja hapa kukupea onyo mara ya mwisho. The next time nitaidunga hapa, sawa? Na hiyo inheritance usifuatilie. Unanisikiza? Na nikisikia tena umefuatilia huo msichana, mimi mwenyewe nitadunga hii kisu hapa kwa tumbo yako. Na sicheki na wewe. Kaa chini. Kaa. Na nisijirudie. Next time umefuatilia huo msichana, unaona hii kisu? Nitadunga hapa na hakuna chenye utafanya. Nuka. Sawa?
Sawa.
Na hiyo urithi kaa chini. Na hiyo urithi usifuatilie pia. Mara ya mwisho. Na hii ni onyo.
Umefuata nini huku? Nadhani nilikuonya kabisa.
Sina ubaya na nyinyi. Nimekuja tu kuomba msamaha.
Bro, mwachane. Nyinyi ni mandugu, msikize tu.
Hapana dada, hatueleze alichofuata huku.
Sina ubaya na nyinyi. Nimekuja tu kuomba msamaha.
Msamaha gani? Yaani ulivyomhangaisha huyu dadangu. Msamaha, sio?
Ndugu yangu Mark, mimi sijakuja hapa ili tupigane ama nini. Nimekuja tu kuomba msamaha. Tuishi kama familia moja. Sisi ni mandugu.
Ndugu yangu, naomba tumsamehe tu. Every human deserves a second chance.
Kumbe simu ushaipokea mama, naomba basi tuongee. Huku niliko mimi naomisi sana, naomba unisikie. Ah, chakula mimi nakula kwa mapipa, mchana kutwa jua linavonipiga. Wadogo wangu nambo siwaonyeshe picha, ninavoteseka huku siku zinapita.